Tunataka tear gas. Polisi piga tear gas moja. Weka tear gas moja. Wamekula pesa ya tear gas na mama Farao. Nyasachiel. Imagine wewe nyinyi. Ruto must go na hiyo tumbo yenu yote. Nataka tear gas, tear gas, Jaluo bila tear gas si maandamano.
Kwani New Year ilifika na mkuniambia? Wai, wai. Kwani ni New Year nini? Woo. Happy New Year! Happy New Year!
Bomboclaat.
Bomboclaat. Yes, kukusaidia vipi?
Bwana, they call me Juguna Joseph, Mkenya wa kawaida, mtoto ekacho Kang'ethe kwa kutoka Jorogi aliachana na Shogun nikiwa class 4.
Yes.
Hapo ni Kenya Police Headquarters, eh?
Yes.
Nao bwana, niko na ripoti ya maandamano.
Ehe.
Sisi kama waandamanaji kuna kitu haikutufurahisha, tulikuwa tunaomba murekebishe at least next time.
Nini hiyo Joseph?
Jamani, tear gas, kwani hizi tear gas mliturushia jana zilikuwa zime expire? Manake sasa badala mtu alie, nimecheka usiku mzima.
Allah. Allah. Allah.
Eh?
Joseph, also we should improve on our tear gas.
Yes, tear gas zikuwe kali bwana, hatutaki ku waste energy. Kama ni tear gas mnaturushia tulie. Tafadhali.
Sawa, basi malalamishi yako yamefika Joseph, and we will improve on that.
Sawa sawa bwana, sawa sawa. Ogeni na Anaconda at least to mu improve on tear gas haki.
Sawa, sawa Joseph, thanks for calling.
Haya.
Rusia tear gas. Mimi tear gas imeniwasha mpaka hata sasa nikikojoa na kojoa tear gas. Nifika kwa nyumba nikitoa longi nikisuta, kila mtu anakohoa tear gas.
Ngazi imenunuliwa na pesa yangu. Hata nikipigwa nayo ninatumia pesa yangu. Hata wakiniweka ndani, hiyo sero imejengwa na pesa zangu. Kwa hivyo
Alright guys, welcome back to our YouTube channel and also welcome back to another episode of What Cannot Happen in Kenya Does Not Exist. Okay. Yeah? Karibu Kenya bwana. Like you guys, Kenyans. Hey! So of course unajua maandamano imekuwa this Thursday. Yeah, that is juicy too. And of course Kenyans are saying that the tear gas are not tear gassing. Yeah? Like unataka tear gas ikuwe either ni kali sana ama iwekwe na a lot of iongezwe yani vitu ikuwe na kautamu. Yani Kenyans tu wanaitwa wa Kenyans. Hey! Wa Kenya. You guys are always making joke out of everything. Out of everything you'll always make fun. Na hata muogopi. So that's the story that is trending. And apart from that, also some Kenyans are also complaining about Kenyans, about police brutality. And of course we saw that what police were doing bana. Mnapiga mtu mpaka like you don't even care kama mtu ni mzee, you don't care hata kama mtu ni mtoto. You guys are just beating people recklessly. Yeah? Hata you don't care about a person who is disabled. You guys, that is not fair. So that is a thing that also Kenyans are complaining about, police brutality and also the amount that they get paid. Na msinikujie, sina ubaya. Those are Kenyans that are complaining about that. Unapiga mtu na unalipwa 15,000. Listen to more reaction, then we'll come back and talk more. Don't forget to like, don't forget to subscribe, don't forget to support the channel.
Nguvu ya kuchapa mtu na unalipwa 15,000 akisema tu kweli. Okay, we know on top of that 15,000 umepatiwa kanyumba kingine ka round kabaya kenye kanatoshea kitanda ya 4 by 3. But yes, that's a subsidy actually. You enjoy that life free. You know, such luxury life. But unatoa wapi nguvu ya kuchapa mtu? Okay, najua mnaendanga pia nyinyi usi mnatibiwa na SHA. Lakini unatoa wapi nguvu ya kuchapa mtu mwenye ameenda kupigania haki ya watoto wako? Where do you get that nguvu? I'm beginning to think polisi hawakuenda shule at all. Hawakupata D. Like those people did not get D's. Mtu alipata D anaweza angalia one this person is not armed. Na ako na right ya ku protest. So let me just protect this person because that's the job that I should be doing in a protest. Si kupiga hawa watu, si kuwakimbiza, si kuwatupia tear gas. Polisi hamkusoma. Polisi. You people lied, si ndio? Nyinyi ndo wale okay, dropouts pia ukuwa na akili. So what are you, drop offs? Hao watu ni wajinga.
To a level yenye they are being dragged. Mnaambiwa tufanyeni hivi, wanaenda. Yes sir, na mnalipwanga 15K, kumbuka.
To have tear gas flavors, because hamwezi kuwa tu mnatumia pilipili flavor, si wekeni mint ka vape, copy vape, mtengeneze tear gas zingine. Kama wewe unaonaje?
True. Hii ni like minty ice.
Eh, hii ni minty ice. Pilipili flavor. Yeah. Like shop shop around. Let's invest.
Ndio hii haijafunguliwa na hapa ni Machakos Hospital ndani level 5. Tumekuja kuna mgonjwa alafu wajinga wanatupatia gas ndani kwa hospitali. Eh? Sasa wanataka wenye wamekufa wafufuke ama? Tabia mbaya sana. Ndio hii tear gas.
Nimeshika ingine bana. Ruto bana, hizi ni off brand tear gas bwana. Tunataka original zile ziko na marking bwana. Hii hata sijalia bana. Tunataka tear gas original. Origi bana, ile yenye inafanya tunalia siku mbili.
Wewe Kasongo wewe. Yaani wewe unatumia tear gas za Uhuru, wewe pesa yako ni ya kukula tu, ni kukula, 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 kununua magari, kununulia kijana wako magari. Huwezi nunulia serikali matear gas, unatumia tear gas ya 2020.
Tunataka kitu mpya.
Tunataka kitu mpya bana. Tunataka kitu mpya. Hii imexpire, hii hata si kali. Hii hata si kali.
Hizi za watoto.
Hizi ni za watoto.
Inaonja strawberry.
Hii, ai, ni katamu. Walai. Strawberry. Walai ni katamu.
Kuna ingine ya blue.
One term siku zote. One term siku zote. One term siku zote. One term siku zote. Na hatuogopi. Na hatuogopi. Na usitutishie.
Tunaelekea sasa, sisi kama raia tunataka kujua polisi wote. Mnaona vile mnajifanya idara ya polisi ati mnajua raia, mnatutrack, tutaanza kuwatrack. Every police tutamjua. Kama uko na jirani mwenye ni polisi, tunataka kumjua. So that going forward, polisi, hakuna mambo ya deni, mnakuja kukopa raia huku nje. Mmejaza vitabu za duka na madeni left, right and center. Lakini sisi raia tukienda kwa street kuitisha haki, bei ya gharama ya maisha irudi chini, hata pia iwasaidie pia nyinyi. You are busy throwing tear gas at us, kupiga watu marungu, mara watu wameshikwa. Saa zingine hata mnatumia live bullets, lakini jioni ikifika mnarudi kukopa vitu kwa maduka, duka za raia. It will not happen. Sahii kila mtu acheze kwao. Polisi sahii ni cash. Kama hauna cash, nenda ule bullets ama nini hizo uniform, magwanda zenu hizo. Haiwezekani mnakuja kukopa vitu kwa raia na raia wakienda kudemand for better living standards, nyinyi mko busy na matear gas. Jioni mnarudi kukopa vitu kwa raia. Kila mtu acheze kwao, ama muende mkae na politicians. We are tired. Cash. Sahii ni cash. Kama huna cash, nenda ule zile nini, zile inaitwa biskuti za mkebe. Huwa mnapewa huku kwa kambi.
So, I feel like the police are supposed to be, wanafaa kuishi na wananchi, like tu waishi tu kama wananchi wa kawaida, badala ya kwenda kuishi kwa kambi. Unajua, the moment wanakaa kwa kambi, wanaona ni kama binadamu wa kawaida si binadamu wa kawaida. So the moment watakuwa wanaishi na binadamu, wanakuwa jirani, wanajua, wanatu interact, at least hii itafanya watakuwa wanatupiga tu tear gas ovyo ovyo ama wanapiga risasi ovyo ovyo, kwa sababu utapiga mtu umuue, at the end of the day utarudi hapo kwa hiyo ploti. So at least itatengeneza some discipline. Itatengeneza some discipline. Alafu pia it's a type of way of improving security, kwa sababu the moment police are in the society, of course mwizi hawezi kuja kuiba kwa hiyo ploti kama polisi ako hapo. So it's also a good thing. So I think the government should consider that. Otherwise, Kenyans, you guys are crazy. Yaani mnakula tear gas, nyinyi mnaona ni kama ni jokes, mnasema it's not tamu. Nyinyi ni kina nani? Who are you guys? Imagine a Kenyan is calling a police station to tell them that, yani, like, how do you even get that courage? Calling a police station to tell them that the tear gas was not strong. You guys are crazy. Otherwise, tell me your opinion down there in the comment section. Kama kawaida, don't forget to subscribe, don't forget to like, and also if you want to support the channel, 3652967 is our till number. See you in the next video. Goodbye.